This is BMTV online channel.
Jamani, habari za asubuhi. Poleni sana. Poleni kwa tukio hili, sio la kawaida sana kwenye wilaya yetu. Mimi naitwa Kipole, ndio mkuu wa wilaya hapa. Nilikuwa safari, nimefika sasa hivi. Nichukue nafasi hii tu kwa niaba ya serikali kuwapa pole sana wana eneo hili hapa, lakini pia kuwashukuru kwa jitihada ambazo mmezifanya. Mmefanya jitihada kubwa kama wanajamii, japo hatukufanikiwa sana. Kikubwa tushikamane katika hili. Ni ajali kama ajali zingine. Wataalamu wanaendelea kufuatilia chanzo. Kwa weledi wao watatuambia baadaye chanzo kilikuwa nini ili tuweze kuchukua tahadhari na mambo hayo. Lakini kikubwa poleni sana, na nichukue fursa hii pia kuwapa pole za Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu ambaye yuko njiani pia anakuja kushuhudia tukio hili. Ni tukio kubwa sana katika mkoa wetu. Mimi kama mkuu wa wilaya hapa hatujawahi kuona tukio kubwa kama hili. Lilitokea tukio pale Nyatukala mwaka juzi, lakini halikuwa kubwa kama hili. Kwa kweli limetupa simanzi kubwa. Ni rai yangu tu kwamba tushikamane kwa sasa. Baadaye zitakapotoka taarifa za nini kimetokea hasa, tutaambizana ili kusudi iweze kutusaidia hata kuchukua tahadhari. Niseme tu kwamba kilichotokea hapa, wenzetu waliotangulia mbele ya haki, kama serikali tutashiriki pamoja na familia ya waliobaki. Wapo ndugu na jamaa ambao wametoka sehemu zingine mbalimbali na walioko hapa jirani, lakini niombe na wanajamii wote tutashirikiana ili kuweza kuwahifadhi wenzetu mahali ambapo familia itaamua. Kama serikali tutafanya wajibu mwingi ili kuweza kuwasindikiza wananchi wetu. Ni loss kubwa kwa taifa letu, maana tumepoteza nguvu kazi, watoto, mama. Kwa hiyo kama serikali walikuwa ni raia wa serikali, na kwa hivyo lazima serikali ishiriki kuona kwamba tunawastiri kwa heshima zote. Baada ya uchunguzi kukamilika, tutaambizana na haya mambo yatatusaidia siku za mbele, baada ya kuambiwa nini ilikuwa shida, ili kuchukua tahadhari. Na ndugu zangu, tunaendelea kujiandaa. Katika wilaya ya Sengerema tunacho kikosi cha zimamoto. Tuko katika hatua za mwisho za kukikamilisha kabisa kuwa na vifaa vyote ambavyo vinaweza vikatusaidia. Lakini ajali huwa ni ajali, hata ukiwa na vifaa wakati mwingine zinatokea na zinaleta hasara. Kwa ndugu zangu, nimalizie tu kusema tunawapeni pole sana na tushirikiane mpaka mwisho wa tukio hili kama wanajamii, kama Watanzania. Hakuna aliyekusudia litokee hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.